Biashara zote inapita nje, inakuja Tanzania, inakuja hapa kwetu. Then tuanze kutukana hawa na kutupa mawe huko. You are spoiling for Kenyans. That's what I would like you to see. You are spoiling for Kenyans. And if you are fighting for Kenyans, then angalia msiharibu for Kenyans. Uende Uganda is the same. Chakula yote yetu ya kuku tunatoa Tanzania, tunatoa Uganda. Unga, mahindi tunatoa Uganda. Sasa tukienda kuharibu na uchumi hapa imekuwa mbaya. Surely, surely, are we thinking beyond ya vita yetu ya hapa? Are we thinking beyond? We know all of you kama activists, we respect you. Na tunajua nyinyi yote mko kazini. You are in job. Mtapewa pesa, mtafanywa nini? You are earning. So respect other people also who are earning in a sweat. Eh? Nao mwapee nini? Heshima. Tuheshimiane kwa sababu tutaharibu. Na mimi ningeomba nyinyi wachaneni na hiyo mama Suluhu. Huyu ni mama na ni mama amewachiwa kazi hiyo na president yule alikuweko, na anapeleka na anahubiri sana mambo ya amani na respect Kenyans. Lakini muangalie wakati hiyo mambo imeenda kwa bunge huko Tanzania, kuna wabunge hawajui hii ni watu tano walikuwa wanaleta hii shida, lakini now they are attacking Kenyans, wakizungumza Kenyans. Please, wabunge wa Tanzania, don't attack Kenyans, attack the people who came to incite and to spoil your politics. It's not the Kenyans. Please, as the president said, pole. Even me, I'm saying pole because we know what you are feeding from your country and we need to respect you. Unaweka Suluhu mpaka pamba huko kwa mapua, kwa mdomo, ati akiwa kwa sanduku amekufa. Hey, please, please, please. Angalieni watu wetu wale wako huku bila nani. I have a friend of mine from Nakuru. Alikuwa na factory kubwa sana huko na ako naye mpaka saa hii, lakini niambia juzi alienda kurenew license. Eh? Okay, alipata hiyo license, lakini kabla apate ile mambo alikuwa naye ni kubwa sana. Akiambia nyi wana Kenya, nyi wana Kenya, mnakuja kuharibu hapa, nyi wana Kenya. Anajitetea anasema we do business na tumeajiri watu ya Tanzania hapa, watu wengi. But before reaching there, the words were very heavy on attacking. Na wale wazungumuzi, mimi ningeomba Tanzania tunaheshimu mama na your rais na sheria za kwako. If those people come there, please deal with them as five people. Deal with them. Deal with them. Wakienda Uganda, Museveni, deal with them. Na ningependa pia waende kwa Kagame. Eh? Waende kwa Kagame. Na pahali iko shida, shida mingi Sudan, sioni wakienda. They just want to go where there is peace. Please, let me not talk much, but please, let's